Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa taifa bara Bibi Cecilia Agostino Manga, halmashauri kuu imetengua uteuzi wake na kwa sasa nafasi aliyokuwa nayo ataendelea kubaki kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, lakini kwa umuhimu wake atapangiwa kazi nyingine. Na Bibi Khadija nani? Naibu katibu mkuu Bibi Khadija wa Zanzibar ameondolewa kwenye nafasi hiyo ili kupata ufanisi bora. Halmashauri kuu pia imetengua uteuzi huo.
Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuvitaka vyama vya siasa nchini kuifuata demokrasia ya vyama vingi vya siasa katika kubadilika, Chama cha Demokrasia Makini kimefanya mabadiliko ya uongozi ndani ya chama chao na kuwaingua watendaji wa chama hicho kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumaliza kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Demokrasia Makini ambacho kimefanyika katika jengo la Wanama Sakos Manzese Darajani jijini Dar es Salaam, mwenyekiti taifa wa chama hicho Mohamed Ali Abdallah anaelezea sababu ya kufanyika kwa kikao hicho.
Waandishi wa habari, ndugu viongozi wa halmashauri kuu ya chama taifa pamoja na kamati kuu na sekretarieti. Ndugu waandishi wa habari, asubuhi tulikuwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama taifa kujadili mwenendo na mustakabali mzima na hali ya kisiasa ndani ya chama. Na kikao hicho cha kamati kuu ndicho ambacho kimetoa agenda kwenda kwenye halmashauri kuu ya chama taifa. Katika hali ambayo kikao ilivyokuwa imeenda kikao vizuri, wajumbe wamehudhuria vya kutosha, lakini wakaona kwamba kuna haja ya kufanya kuna haja kamati kuu ya kupeleka mapendekezo yake kwenye halmashauri kuu, mapendekezo ya mabadiliko ya uongozi wa nafasi za kitaifa. Halmashauri kuu imeridhia na imefanya marekebisho hayo na kuteua viongozi wapya. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa taifa bara Bibi Cecilia Agostino Manga, halmashauri kuu imetengua uteuzi wake na kwa sasa nafasi aliyokuwa nayo ataendelea kubaki kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, lakini kwa umuhimu wake atapangiwa kazi nyingine. Na Bibi Khadija nani? Naibu katibu mkuu Bibi Khadija wa Zanzibar ameondolewa kwenye nafasi hiyo ili kupata ufanisi bora. Halmashauri kuu pia imetengua uteuzi huo na vile vile imejaza nafasi nyingine kadhaa ndani ya chama na kuwateua Bwana Hemedi Limamu, naomba anyanyuke, kuwa naibu katibu mkuu bara na Bibi Mariam Ismaili kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar Taifa.
Naye katibu mkuu taifa wa Chama cha Demokrasia Makini Ameir Hassan Ameir anasema mabadiliko ya uongozi walioyafanya ndani ya chama chao ni kwenda kukijenga chama hicho katika kukiletea heshima na ushindi kila unapotokea uchaguzi.
Sasa hivi tumekuwa na safu imara ya kufanya kazi. Imani yangu ni kwamba sasa hivi tunakwenda kufanya kazi za kisiasa. Kama tunavyoambiwa, na juzi tulifanya kikao na Mheshimiwa Rais kutaka sasa demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania ibadilike, na mabadiliko hayo sasa yameanza ndani ya Chama cha Demokrasia Makini kwa kuwa na viongozi imara. Hivyo Mimi niwaombe tu, niwaombe viongozi, niwaombe wananchi, niwaombe wanachama wote wa Chama cha Demokrasia Makini kuyakubali mabadiliko haya na kushirikiana na uongozi huu sasa kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba chaguzi yoyote inayotokezea Tanzania, aidha ya mbunge, diwani, serikali za mitaa, serikali za vitongoji, kuhakikisha kwamba Demokrasia Makini inachukua katika nafasi hizo. Kwa hivyo tunashukuru sana na niwashukuru. Sasa tuanze kazi. Tuanze kazi kwa maslahi mapana ya Chama cha Demokrasia Makini na maslahi mapana ya taifa.
Kwa upande wao viongozi waliochaguliwa katika mkutano huo ambao ni Mariam Ismail Ali anayeshika nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar pamoja na Hemedi Limamu Hemedi naibu katibu mkuu Tanzania Bara wanasema
Nashukuru nimeipokea vizuri na nawashukuru wanachama wenzangu pia kwa kuniamini na kunichagua kuwa naibu katibu Zanzibar. Nawahakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja, nawahakikishia kwamba tutafanya kazi kwa nguvu bila kujali chochote. Nawahakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa ndani ya chama chetu cha Demokrasia Makini. Nachowaambia kwamba wanawake sasa hivi tupo juu na tunapigana. Wito wangu kwamba nitadumisha nidhamu, busara na utendaji wa kazi wa hali ya juu na kuwasapoti hata wanawake wenzetu wasiogope. Wanawake tuungane, tuwe imara.
Mimi kama naibu katibu mkuu nitashirikiana na katibu mkuu na kwa maelekezo atakayonipa yale ambayo yanatija ndani ya chama chetu cha Demokrasia Makini. Kwa hiyo kwa uzoefu niliokuwepo nao nitashirikiana na katibu mkuu kuanzia ngazi ya shina, tawi mpaka taifa. Kwa hiyo hii nafasi nimeipokea, ingawa ni kubwa, ina changamoto, lakini kwa sababu tunapambana ili kutetea demokrasia ya nchi, nitafanya kazi chini yake. Kati yangu kuhakikisha demokrasia makini inafika katika nyanja zote Tanzania nzima, Zanzibar na huku Tanzania bara, kuhakikisha kwamba demokrasia makini watu wanaijua, wanajua sera ya chama, wanajua kwamba demokrasia makini kwamba ni chama cha upinzani. Kwa hiyo wale ambao wapo kwa kuona kwamba Demokrasia Makini ni chama kidogo, kwa hiyo naomba niwaambie kwamba Demokrasia Makini ni chama kikubwa, na ndio maana leo tumepatikana viongozi kama sisi, kwa maana kwamba watupokee, waone Demokrasia Makini ni chama kikubwa cha upinzani, na kwa uwezo wa Allah hiki chama kitakuwa chama kikubwa na ndio chama cha kwanza cha upinzani Tanzania.
chama hicho cha Demokrasia Makini kimeamua kufanya mabadiliko ya uongozi ndani ya chama chao. Unadhani kitaweza kuleta mabadiliko kwa kipindi hiki? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.